Kama mpongeze binti yake pia. Huyo ndo Harmonize ameamua kushuka. Konde Boy mjeshi kama ambavyo mmemwona hapo ameamua kushuka. Mbona kama kuna mtu atamsalimia nyuma na nini? Okay. Msalimia. Of course ndani kuna mdada yule. Jicho langu la upekuzi for the first time alikuona. Kuna binti ndani mle. Huyu atakuwa ni nani tena? Harmonize amekuja na nani tena? Yeah, anasalimiana na Hanscana pale kama ambavyo unaona. Anasalimiana na Harmonize pia kama ambavyo unaona. Lakini
You doing all right?
Yeah, I'm doing all right. Mbona umechelewa sana, tumekusubiri mzee.
Sorry, man, I don't go to the club early. I love being in the club, especially when it's about party.
Unaendaga alfajiri?
I love to be in the club like 4 o'clock, 5 o'clock in the morning. That's my time. What's up? You good?
I'm good.
You Jackie Chaz? Oh, no, no. What's your name, man?
Serafina Jerry.
Serafina, yeah. Serafina Jerry.
Harmonize, jana ili Yeah.
From Bricky Media, right? Yeah, that's cool.
Jana ilikuwa tarehe 22.
Are we getting inside?
Actually, yeah, we getting inside. Jana ilikuwa tarehe 22, ni single day, ilitoka siku kama ya jana.
Damn, how do you remember that?
Because I know. I have details, you know me.
Yeah, I love that.
So bado unaona una deni na ile ngoma?
How?
Like haujapata ngoma ambayo ilienda viral kama vile?
Do you think I'm making a music?
I just want to know from you.
Asa mimi sishindanishi nyimbo zangu. I'm just doping up.
Oh yeah?
You understand? Listen, one thing about me, right? You should know and natamani waandishi wote wajue. Mimi siimbi muziki, sijawahi kwenda studio nikakaa chini natafuta idea ya kuimba. Actually, I don't write my songs. Mimi siandiki kabisa.
Why?
I sing my life, baby girl. I want to sing it forever.
Okay.
Mimi naimbaga maisha yangu. When I'm happy, I sing about happy songs. If you make me happy, I'll sing about you.
That's why ukiwa umetoka kuachika unaimba ngoma nzuri za mapenzi.
Listen. Ukiona naimba nyimbo nzuri za mapenzi ujue kuna mtoto nampenda. Another thing. Yani mimi naimba maisha yangu. Ndio maana nitaimba mziki till rest of my life because I'm singing my life, you understand?
Oh yeah.
Yani mtu akifanya kitu kizuri mimi nampongeza, naimba.
Okay. Okay.
Kuna albamu imetoka ujue ya Samia. So unajua? Kwa sababu she's doing all right. She's making this country very, very, very beautiful and big, you understand?
So big.
So it's like I had to make album for her.
Oh yeah.
You understand? Our president. You feel me? So mimi naimba kinachonifurahisha na cha ukweli. Mimi si fake. I don't fake life. I don't fake.
That's okay.
So if you're talking about single, I'm not trying to make sijaribu kutafuta wimbo ambao utashindana single.
That's okay. Oh yeah.
What if I make song be like I'm happy again, I'm in love again?
Okay. Unajua umetoa ngoma kali sana na Nandy ambayo inafanya vizuri sana. Are you in love again? Oh, that's the question right there.
Lakini pia umetoka kushare pia kwenye Insta story yako kwamba leo unakuja katika usiku na Nandy akutafutie mwenza, unakuja kwa mara ya kwanza huko.
Bombo clat. Imagine I'm alone, so you know that, you know?
You're not in love?
I'm not.
Like big, you know.
Big machine.
That's my boy right there.
I mean,
Kwa mara ya kwanza Harmonize, ningependa kusikia kutoka kwako, zungumzia lile tukio la Malaika kwenda kupokea tuzo yako kwenye usiku wa TMA.
now it was just two awards together.
Ilikuwaje?
I don't know.
Ilikuwaje?
It was just two. It's hot here, right?
Yeah.
It's all yeah, sure.
There's si tuingie ndani, I don't understand.
Kule sasa si utaratibu utakuwa mwingine.
What? Yeah. So I appreciate her. Like she's a cute girl, one of the beautiful girl in the country with a big machine. Machine is machine. You understand? So
Haijalishi kama surgery au nini.
a lot of people that have been making people very uncomfortable about surgery. Listen, surgery ni urembo too. You all watching this after 2 years, 3 years, mtakuja kuelewa. It's gonna be a normal.
Itakuwa normal thing.
It's the normal. If something makes you uncomfortable, kama tumbo lako linakufanya uwe uncomfortable, kuna watu wataenda gym, kuna wengine if you don't want to do gym, go and do your fucking lipo.
That's not surgery.
What are you waiting for? You understand? Kwa nini utembee na tumbo hivyo? It's a world. Dunia inakuwa inaenda mbele like stop.
Okay.
Do what makes you happy, you understand? Nimefikia hapa.
Niongezee.
Niongeze. Hey, beautiful.
Harmonize.
Hi. What's up with you?
Tuzungumzie performance ya Ibra Harmonize.
I love you all. Bombo.
Harmonize, tuzungumzie performance ya Ibra.
Small, small nyash de sheko.
Bana, yes, kama ambavyo unaona hapo, hiyo ni gari ya Harmonize, msanii ambaye amewasili saa hii hapa. Niwakumbushe kwamba Harmonize na Nandy ndio ambao walikuja hapa 45. Nandy tayari amewasili na Harmonize ndio amewasili pia na gari yake hapo.
Ni gari hiyo BMW fulani hivi amazing sana, ndo yuko nao, ndo ana deal nao this summer, na ndo ameamua yeye mwenyewe aje zake tu Mtubee, kilinga chake mwenyewe Mtubee ameamua zake aje pull up nacho kwa ajili ya usiku huu yeye pamoja na Nandy moja. Na wakati huo tena naona kama ndo na yeah. Yeah, huyo ndo Harmonize bana kwenye gari lake. Yes, naona na huku, yes, naona na huku wanajaribu kuweka utaratibu. Naona na huku naona watu wanafanya taratibu za parking na nini ili kutengeneza nafasi ambayo anaweza kushoot Harmonize. Kwa hiyo naona hapa watu wakiwa wanazingatia swala la parking na nini kuweka mazingira yawe sawa, lakini pia Nandy kama ambavyo unaona, kama ambavyo unamwona Nandy naye akiwa ndo hivyo anaondoka na Billnass wake kwenye gari pia. Anaondoka zake pamoja na Billnass sasa hivi wanasalimiana kwa pamoja, lakini Harmonize, oh my God, gari ipo chini sana hii. Chuma ya Makonde ipo chini sana. Chuma ya Makonde ipo chini sana.
Diana kuja club.
Mpishano fulani hivi amazing sana. Mpishano fulani hivi amazing kwa anapishana hapa, Harmonize anaingia, Nandy anatoka. Sasa mpishano sijui, lakini kwa inavyosemekana ni kwamba Nandy yeye anawahi airport kwa sababu ana safari by the way. Amemaliza jambo lake huko juu na Harmonize ndo ameingia sasa, sijajua kama walipangwa labda hiyo pamoja ama kila mtu anakuwa na session yake ama kuna nini ama nani amechelewa ama kuna jambo gani. Nafikiri tutaenda kutambua hapa live 12:45. Hii ni Bongo24, umetu Mr. Mamen. Na hii gari hii ambayo amekuja nayo Harmonize hii ndio gari ambayo ametoka kuizungumzia Baba Levo pia kwamba kigari kidogo sijui na nini. Sasa kwa wanangu ambao mnatambua magari, tuelezee pia hapo, hii ni gari ya aina gani ambayo Harmonize amekuja nayo? Sasa ni BMW ipi? Ipi? Alafu pia yes, ngoja tuone hapa, mtuambie pia kwenye ma comment hapo na nini. Yeah. Mr. Yao Yao. Yeah, she. Si ndio? Mashabiki zake hapo nao tunaona kidogo. Yeah, the ambapo unamuona hapo mashabiki hao wakiwa wanazungumza maili matatu ya kumsifia Bwana Harmonize. Sisi tuko hapa tunamsikilizia hapa, tuone tunabonga naye au tunafanya naye kitu gani, lakini pia nahisi pia anasikilizia maelekezo kutoka juu kwamba what's poppin', ndio? Baba, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Yeah. This time around. Na niwakumbushe pia Harmonize alisema kwamba na niwakumbushe Harmonize alisema kwamba anakuja 12:45 alikuwa yupo single pia, amezungumza hivyo. Kuja 12:45 alikuwa yupo single, ila amwambia Nandy amsaidie kama kinaweza ikapatikana chochote kile siku huwa leo. Sasa je, tuone na nijaribu kuchungulia chungulia kidogo macho yangu ya upekuzi ndani ya gari. Of course Harmonize yuko peke yake. Yeye itabidi tuthibitishe ataondoka peke yake kama single alivyokuja ama vipi? Ila huyo ndo Harmonize Konde Boy mjeshi amewasili hapa 12:45 kwa ajili ya swala ambalo yeye na Nandy walikuwa pamoja, lakini pia mpaka sasa hivi Nandy yeye ameondoka. Sasa sijajua kati hawa nani amechelewa. Na kitaratibu utasema Harmonize amechelewa, lakini sijajua kama ni taratibu ndivyo ambavyo ulipangwa ama hii ni tofauti sana. Sijajua kama hii na usawa ilipangwa, ilichelewa ama ni nini. Haya, Bongo24 utapata saa kuweza kuyajua yote haya. Mimi naitwa Mr. Mama, keep on subscribe, usiache kutufuatilia kupitia YouTube, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram pia. Usiache kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. TikTok pia tunapatikana, Facebook pia as Bongo 24. Tuko live na Harmonize sahi hapa 12:45. Yeah, Harmonize bana, chelewa bana. Najaribu kusikia sikia sound za mashabiki huko wengine ambao wanaondoka, na wasikia wanajaribu kuzungumzia swala la uchelewaji. Sasa sijajua kama ndo alipangiwa huu muda labda kufika hapa ama kuna nini. Haya bana, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Yeah, pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa Harmonize Insta story ameonekana akiwa sana na gari hii akiwa amempakiza binti yake pia